Musui.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Enoch Musi pamoja na wenzake ambao wamekuwa wakizungumza na wakazi wa maeneo tofauti kuweza kuchangia mada. Kuna suala muhimu hapa ambalo limeibuka huko Machakos na pia tulikuwa tunalijadili hapa na wenzangu ndani ya studio, na swala hili pengine tunataka tukuletee wewe Martin. Sijui kama bado uko kwenye laini ya simu.
Nipo mwenzangu.
Haya, kuna swala limeibuka hapa. Awali tukizungumza na wewe ulikuwa unasema kwamba huu uavyaji salama wa mimba unastahili kuwekwa bayana, kusiwe na masharti, kwa sababu kila mwanamke ana haki ya kupata haki ya afya yake, yani ana haki ya kupata huduma za afya vile anavyotaka. Lakini kuna swala ambalo limeibuka kutoka kwa mwananchi mmoja huku akisema kwamba je, hii haki ya yule mtoto ambaye hajazaliwa inakuwa namna gani? Maanake ana haki ya kuishi na ana haki pia ya kupata afya. Tukiwa tunazingatia tu haki ya mama, hatutakuwa tunakiuka haki ya yule mtoto ambaye hajazaliwa?
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kwamba tusije tukawapatie wananchi ujumbe usio sahihi. Abortion ama uavyaji mimba sio mada. Mada mauaji ni kitendo cha uhalifu na sheria imeeleza ni kitendo kipi. Jambo la pili ni kwamba uuaji ama kukatiza maisha kuna wakati imekubalika kisheria. Mfano mzuri ni iwapo hukumu ya mauaji imetolewa na mahakama. Hapo basi inapotekelezwa maisha inakatizwa kwa mujibu wa sheria. Na sijasikia wenzangu wakizungumzia kupinga hilo. Jambo la mwisho ni kuhusu unapozungumzia basi tunapoavya mimba basi tunakatiza maisha ya ile mimba. Hilo ni kweli. Tunapozungumza uavyaji wa mimba salama, uavyaji wa mimba kama huduma ya afya, basi ina hatima yake ni kwamba maisha ama kuendelezwa kwa ile mimba imekatizwa. Tusiwachanganyishe wananchi na jambo ambalo Daktari Ngare anasema ya kwamba uavyaji wa mimba inayokubalika kisheria ni wapo kuna mtoto na kuna mama. La, mambo ya kuzaa, ile kuzaa ama maternity ni tofauti na mambo ya kuavya mimba. Lazima tunapotoa ushauri, na ni taratibu za afya ya kwamba ushauri usiwe wa upande moja, ya kwamba toa mimba, toa mimba ama usitoe mimba. Tutoe ushauri wa afya inayompatia yule anayetafuta huduma ya afya nafasi ya kukubali na matibabu inayopendekezwa ama kukataa. Mwisho ni kwa swali lako, ni kweli ya kwamba tunapoavya mimba kwa mujibu wa sheria, mujibu wa katiba wa Jamhuri ya Kenya, sheria inakubali ya kwamba kuna wakati ambapo maisha ya mimba ama maisha ya mtu yeyote, mtu mkubwa kama wewe, ukihukumiwa hukumu ya kifo utanyongwa na maisha yako ikarakatizwa kwa mujibu wa sheria. Vile vile uavyaji wa mimba salama kwa mujibu wa sheria basi ni njia ambayo imekubalika kisheria na kiafya ya kwamba tunapolinda afya ya mama kuna wakati ambapo itabidi kuendelezwa kwa ile mimba itakatizwa na maisha ya hiyo mimba itakatizwa. Na nilisema nilipokuwa ninaanza ya kwamba isiwe ni mambo ambayo tunasema dini yangu, imani yako. Hiyo ni imani yako, hiyo ni dini yako. Lakini yule anayetafuta huduma ya afya, ile ni hali yake binafsi, na yule amehitimu kutoa huduma ya afya kumsaidia wakati ule anahitaji msaada. Sio jukumu langu kukata uamuzi ama judgment dhidi yake, lakini ni jukumu yangu kumpatia nafasi atafute ile huduma bora zaidi anaweza pata.
Martin, kidogo naona Akech hapa anataka kuchangia katika hilo swala ambalo unalizungumzia pengine.
Ndio, nilikuwa nashangaa tu sijui kama kwa Kiswahili kuna kitu ambayo inaitwa maisha ya mimba ama maisha huwa ya mwanadamu. Hiyo ni kukataza kwamba huyo mtoto ambaye mwanamke amebeba hana maisha, lakini kweli kwamba maisha ni ya mwanadamu, huyo mtoto ambaye amebebwa ndani ya hiyo kitu tunaita mimba. Na kitu ya pili ningependa kuelezea Martin ni kwamba nimesikia ameshinda akisema kwamba wa pastors na imams wasiongelelee hii mada kwa sababu sio kitu ambayo ni religious, lakini yeye ni mwanaume na anaongelelea wasichana na wanawake. Sasa ninashangaa kwa nini asilete mwanamke ajiongelelee kwa hiyo upande ambayo ako nayo.
Martin yuko kazini.
Kitu ya tatu ningependa kusema pia ni kwamba katika kazi ambayo tunafanya, ameongelelea kuhusu vile tunashawishi wanawake, na amesema tusishawishi wanawake either kutoa ama kutotoa mimba. Lakini ukiangalia mada ya leo ambayo tunaongelelea tayari international, yani hii siku tayari inashawishi wanawake toa mimba, kutoa mimba ni vizuri.
Tayari inashawishi.
Kwa hivyo tunasema nini? Haya, kwa points ambayo nilitaka kusema ni kwamba katika kazi yangu nimeweza kuona wanawake karibu 300 na kupitia. Na katika hii namba asilimia 93 ni wanawake ambao wameavya mimba kwa hospitali ambazo tunazijua hospitali nzuri. Wengine asilimia 7 wameavya mimba kwa hospitali kwa ambao tunaitwa quacks, wale wa kiholela. So ukiangalia wanawake ambao walikuja kwangu kuniona, kuna wao ambao waliavya mimba katika nchi ambazo kuavya mimba ni halali. Kuna law ambayo inasema mwanamke anaweza avya mimba vile anataka. Lakini ni nini ilimleta kwetu? Kitu ilimleta kwetu ni kwamba hiyo kuavya mimba hizo siku aliavya wakati alikuwa, kwa sababu walikuwa over 50 years. Kuna kitu ambayo ilikuwa inamsumbua kihisia na kisaikolojia. Kuna kitu ilikuwa inamwambia ile kitendo nilifanya, hata kama wakati huo ama mahali niliavya mimba ilikuwa inakubalika, bado ilinisumbua kama mwanadamu. Kuna kitu ambayo tunaita natural law ama the law of nature. The law of nature ni kitu ambayo inatuelezea kama wanadamu vile tunaishi, ndege wa angani, mimea, ndege wa angani wanajua wakiamka wanaimba alafu wanaenda kutafuta chakula, si ndio? Hiyo ni the law of nature. Tunaweza toa religious argument kwa hii maneno, tuseme mwanamke pia ana go through the law of nature, kitu ambayo inamwambia wakati unafanya ngono kuna chances ambayo utakuwa na mimba. Na wakati unakuwa na mimba, wewe tayari ni mama. Unaona, mwanamke haezi toroka hiyo law of nature. Anaweza sema mimi sio Mkristo ama mimi sio Muislamu ama mimi si Muhindi, lakini hiyo law of nature iko katika mwanadamu yoyote, na hiyo hatuwezi toroka. Na hiyo law of nature ndio inafanya hiyo mwanamke aje kwetu aseme mimi niliua mtoto wangu. Wakati huo waseme nilifanya abortion, niliua mtoto wangu na ninalia mtoto ambao niliua. Wengine wataniambia nasikia mtoto wangu akilia usiku nikilala.
Okay, wanawake kama hao sasa mnawasaidia vipi ili na wao waweze kurudi kawaida?
Kuna program ambayo tunawapitisha for 12 weeks ambayo inawasaidia ku come into terms na hizo emotions ambao wako nazo. Wengine wanakuja wako na hasira, wengine wanakuja wako na depression, na tunaongelelea mental health, the health of a woman. Lazima tuongelelee mental health ambayo abortion inaleta kwa mwanamke. Kwa hivyo hizo vitu hisia na psychology, vitu ambazo zinamdhuru kwa hisia na saikolojia ni vitu ambazo tunapeleka huyo mwanamke through hiyo healing program apate kupata reconciliation kwa kisaikolojia, apate kujisamehea, apate ku accept kwamba nilifanya kitendo mbaya, lakini nina kama mtu yoyote ninakubali kwamba ninajisamehea na ili nipate healing ambayo Mungu anatupatia sisi wote.
Dr. Omanwa, unadhani kwamba ama ukiangalia hili swala zima la uavyaji mimba leo tukiwa tunaangazia uavyaji salama wa mimba, kwa nini inakuwa kwamba hili swala limemzunguka tu mwanamke wakati hili tendo limefanywa na watu wawili?
Hili ni swala gumu, hata swali lenyewe ni gumu, lakini ninafikiri ni kwa sababu vile ambavyo tumekuzwa sisi kama binadamu. Swala la mimba inakuwa ni swala la dada. Mama ndiye anabeba mimba. Sisi wanaume tunafanya tendo letu, tunaenda zetu. Kwa hivyo nafikiri ndio maana inakuwa kila kitu inakuwa ni mama. Lakini ni kitu cha muhimu sana tuwahusishe wanaume kwenye hili swala. Kwa sababu gani? Mama hawezi kupata mimba peke yake. Anaweza kupata tukitumia mbinu za IVF, anaweza kupata mimba bila kutenda tendo la ngono. Lakini ikiwa swala nyeti kama hili, nafikiri ni lazima tuwahusishe wanaume pia. Kwa maana kwa mara nyingi tunakutana na kina dada ambao wamepata mimba, ukiwauliza, je, mzee yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Ah, baba mtoto tuliachana naye, baba mtoto hatukuelewana, baba mtoto alifanya hivi akaondoka. Ambayo baadaye inakuwa ni shida kwa jamii, kwa maana huu mtoto ambaye anazaliwa bila baba inakuwa ni shida tena baadaye kwa kijamii pia. Kwa hivyo wanaume ni lazima tuwahusishe katika hili swala.
Dr. Wahome, kwa mtazamo wako.
Yes.
Nimemuuliza Akech kuhusiana na hisia za wanaume lakini hajanijibu. Pengine unaweza kumsaidia kwa hilo.
Ningependa kukujibu.
Manake hapa tunazungumzia wanawake tu na hisia, kumaanisha kwamba wanaume wao wakishaweka mbegu pale wamesahau. Kuna wengine ambao nadhani anakwenda anapata mwanamke na anataka sana kuzaa naye, lakini ule mwanamke pengine anamwendea kinyume, anasema mimi nilikuwa sitaki kuzaa na wewe, pengine nilikuwa nina maslahi fulani. Wanaume kama wale nao pengine tunawachukulia vipi katika swala hili zima?
Nafikiri hapo ndio pahali shida yetu yote inaanza kwa sababu
Aya, daktari, kidogo tutarejea uje ulijibu swala hilo, manake naambiwa kwamba tupumzike kidogo ili tuweze kupata muktasari wa taarifa ambazo tunazitarajia hapo baadaye mwendo wa saa 7. Kwa hivyo lishikilie hapo hapo, tukirudi tunarudi na hilo. Mtazamaji, kwa sasa tupumzike kidogo, kisha nikupashe tu yaliyomo katika taarifa zetu kuu.